Israel imeanzisha mashambulizi zaidi ya anga dhidi ya Iran. Milipuko mikubwa imeripotiwa katika mji mkuu wa Tehran. Vyombo vya habari vya Iran vimechapisha taarifa ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran kuthibitisha kwamba Ali Mohamed Naini, msemaji wa kundi hilo, ameuawa katika mashambulizi. Naini alishikilia nyadhifa mbalimbali za juu kabla ya kuwa msemaji wa kundi hilo. Israel inasema pia imemuua mkuu wa kijasusi wa wanamgambo wa Basij wa Iran ambao ni sehemu ya kikosi chenye nguvu cha IRGC. Maafisa wa Israel wanasema Ismail Ahmadi alifariki katika shambulizi la angani siku ya Jumatatu ambalo pia lilimuua kamanda wa kikosi hicho Gholamreza Soleimani. Lakini bado Iran haijathibitisha madai hayo. Hizi hapa ni picha za kundi la waokoaji likitafuta baadhi ya watu baada ya shambulio la angani mjini Tehran usiku kucha. Jeshi la Israel limesema lilikuwa linalenga miundombinu ya serikali. Iran inasisitiza kuwa inaendelea kutengeneza makombora licha ya mashambulizi ya mabomu yanayoendelea. Kumekuwa na ongezeko la mashambulizi ya roketi ya Iran dhidi ya Jerusalem. Kulikuwa na roketi 4 jana usiku ndani ya muda wa saa 1:30 tu, na kumekuwa na zingine 2 zaidi ya asubuhi ya leo bila ripoti za majeruhi. Roketi nyingine za Iran zimeelekezwa kaskazini na kusini mwa Israel. Gazeti la Kan News la Israel linaripoti kwamba tangu vita kuanza, Iran imerusha takriban makombora 900 ya kibalistiki, 350 yakilenga Israel na karibu mengine yote katika mataifa ya Ghuba ya Kiarabu. Jeshi la Israel linakadiria kuwa Iran bado ina uwezo wa kurusha makombora angalau 150 kwa wakati mmoja na mamia kadhaa ya makombora ya kibalistiki. Sasa wakati haya yakiendelea, bei ya mafuta imepanda kwa kasi tangu Iran ilipoanza kujibu mashambulizi ya Israel na Marekani kwa kujaribu kufunga njia bahari ya Hormuz yenye shughuli nyingi zaidi ya usafirishaji wa mafuta duniani. Donald Trump amewataja wanachama wengine wa NATO kuwa waoga kwa kutomuunga mkono katika vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Katika ujumbe kwenye tovuti yake ya Truth Social, Trump amesema wanachama wa muungano huo wanalalamikia bei ya juu ya mafuta wanayolazimika kulipa kutokana na vita, lakini hawakutaka kusaidia kufungua mlango bahari wa Hormuz. Bado tusalie katika taarifa hiyo. Vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran vimeweka wazi udhaifu wa miundombinu muhimu ya maji katika moja ya kanda zenye uhaba mkubwa wa maji duniani. Mashariki ya Kati ni nyumbani kwa asilimia 40 ya maji yote duniani yaliyosafishwa kwa mfumo wa kuondoa chumvi ya bahari. Baadhi ya nchi kama vile Kuwait zinategemea karibu maji yake yote kutoka kwa mfumo huo wa kusafisha maji. Kuingiliwa kati kwa namna yoyote ile kwa usambazaji huo kunaweza kuwa na madhara makubwa, kama anavyoripoti Agnes Penda.
Hii ni mojawapo ya kanda zenye uhaba mkubwa zaidi wa maji duniani. Jangwa pana, mvua kidogo sana na kukosekana kwa mito inamaanisha nchi hizi zina rasilimali chache sana za asili ya maji safi ya kunywa. Mafuta huenda amesaidia kujenga Ghuba ya kisasa, lakini maji ndiyo yanayoifanya iendelee kuishi. Mamilioni ya watu wanategemea mitambo ya kusafisha maji ya bahari ambayo huondoa chumvi kwenye maji ya bahari ili kuwa salama kunywa.
In the case of Saudi Arabia, 70% of the drinking water comes from desalination plants.
Kwa upande wa Saudi Arabia, asilimia 70 ya maji ya kunywa hutoka kwenye mitambo ya kusafisha maji ya bahari.
And this number for Oman is 86%.
Nchini Oman, hii ni asilimia 86 na kwa Kuwait ni asilimia 90.
For Kuwait is 90. So you can imagine that without this plant, without the desalination plants, large parts of the region's modern urban system will struggle to exist.
Kwa hivyo, unaweza kuona kuwa bila mitambo hii, sehemu kubwa ya mifumo ya kisasa ya miji katika kanda hii itapata shida sana.
Kiwango chake ni kikubwa mno. Mnamo mwaka 2024, mitambo ya kusafisha maji katika nchi za Ghuba ilikuwa ikizalisha zaidi ya lita milioni 20 kwa siku. Hiyo ni sawa na mabwawa 8,000 ya Olimpiki ya kuogelea, yani swimming pools. Jambo ambalo linaibua swali muhimu: mitambo hii iko hatarini kiasi gani? Mitambo ya kusafisha maji inategemea mtandao mkubwa wa vituo vya umeme, vituo vya mafuta na mifumo mipana ya mabomba. Ikiwa mfumo utafeli, maji yanakatika. Nchi nyingi za Ghuba huweka akiba ya kimkakati ya maji, lakini wataalamu wanasema akiba hizi kwa kawaida hudumu kwa kati ya siku chache tu na wiki moja hivi.
If these plants are hit on
Ikiwa mitambo hii itapingwa na kushindwa kufanya kazi, ni wazi kuwa mfumo wa kusafisha maji utaanza kufeli.
obviously sanitation will fail. And when sanitation system fails, that will immediately expose public health risks.
Na mfumo huo unapofeli, hiyo itasababisha hatari za kiafya kwa umma mara moja.
Na kukarabati mitambo mikubwa ya kusafisha maji si kazi ya haraka. Uharibifu mkubwa unaweza kuchukua miezi kadhaa kurekebisha. Majengo marefu ya miji kama Dubai, Doha na Kuwait yanategemea mfumo huu, lakini bila mbadala wa haraka, Kanda hii inakabiliwa na changamoto ya muda mrefu ya kutafuta njia za kupata maji kando na mfumo wa kusafisha maji ya bahari.
Naam, sasa ili kufahamu zaidi tuungane na mtaalamu wa masuala ya uchumi Odhiambo Ramogi hapa katika studio zetu ili kujua athari ya vita hivi na matukio haya hususan katika mataifa yetu ya Afrika Mashariki. Ramogi, bei ya mafuta imeanza kupanda katika maeneo mbalimbali duniani. Kuna hofu pia kwamba bei ya mbolea itaanza kupanda katika siku za hivi karibuni. Sasa hii itakuwa na athari gani za muda mrefu Afrika Mashariki?
Tunatarajia ya kwamba bei ya mafuta ikishapanda, inflation ama bei ya bidhaa generally itapanda pia katika mataifa ya Afrika Mashariki. Ukumbuke ya kwamba ni mafuta ndiyo inatumika katika utengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti na pia uchukuzi wa bidhaa hizo. Kwa hivyo ni vigumu kusema kwamba kunazo sekta ambazo hazitaathirika. La hasha, nafikiri karibu kila sekta itaathirika.
Naam.
Ulivyosema, ukulima itaathirika, tourism itaathirika na pia viwanda itaathirika.
Kuna baadhi ya watu ambao wanahoji kwamba kuna nchi za Afrika ambazo zinatoa mafuta kama vile Nigeria, Angola, Libya. Unadhani hizi zinaweza zikajaza hili pengo ambalo liko?
Ni vigumu kidogo, na ni vigumu kwa sababu unajua uuzaji wa mafuta unategemea ile kandarasi ambayo taifa iko nayo na yale mataifa yananunua kutoka kwao. Ukumbuke ya kwamba mafuta yanayotumika Afrika ya Mashariki ni kama barrels 300 hivi. Kenya ndio ilikuwa kubwa, inatumia pipa 120,000 na Tanzania inatumia 30,000 na 83,000. Sasa ukiongeza pamoja na Uganda, Rwanda, South Sudan inakuja kitu 300,000. Pale South Sudan yenyewe iko na capacity ya kutoa takriban 300,000 kwa siku. Lakini ile vita waliokuwa nayo ikaiathiri. Kwa hivyo sasa inatoka kama pipa 60,000 pekee.
Naam.
Sasa hii pipa 60,000 wao wanatumia 12, wanauza zilizosalia na wanaziuza kwa mataifa ambao wako nayo na kandarasi. Sasa kama taifa ambayo iko na kandarasi na South Sudan na tayari imekosa mafuta inayotoka Uarabuni, alafu sasa wanyimwe hata wapewe Kenya, of course watazusha. Kwa hivyo inaweza kuwa vigumu kwa mataifa hiyo kutupa mafuta ambao wako na kandarasi nayo na wengine.
Sasa mataifa ya Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudan Kusini, wanapaswa kufanya nini ili kuhakikisha kwamba pengo hili linazibwa na wanalinda raia wao?
Kuna vitu vitatu. Kwanza, infrastructure. Kama tungekuwa tuko na ile LAPSSET ilikuwa ishajengwa ambapo kuna bomba linalotoka South Sudan kuja Kenya. Ile mafuta ya South Sudan tungekuwa sasa tunayo na sisi ndio tungekuwa tuko nayo kandarasi. Kwa hivyo infrastructure ni kitu cha kwanza ambayo lazima tutilie maanani kuhakikisha kwamba yale mataifa ambayo ni majirani wako na mafuta, basi tuweke infrastructure ili ile mafuta ifaidi watu zaidi. Pili ni uwekezaji. Maanake unakuta kwamba Kenya iko na mafuta, Tanzania iko na mafuta, Uganda iko na mafuta yake, lakini ile uwekezaji haijafaulu. Kuna story hapa na pale, kuna kesi kotini. Nafikiri hiyo lazima tutilie maanani, kuwe na uwekezaji tupate ile mafuta na itumike.
Na unapozungumzia uwekezaji, mzozo huu unatoa fursa gani basi kwa nchi hizi za Afrika Mashariki? Kwa sababu umesema kwa mfano Sudan Kusini inatoa mapipa 60, licha ya kwamba ina uwezo wa kutoa mapipa 300,000, inatoa 60,000 peke yake na ina mikataba na mataifa mengine. Je, sasa ni wakati wa Afrika Mashariki kutumia jumuiya ya Afrika Mashariki kuweka mikataba kama hii?
Sahi hata akitumia jumuiya pengine ni mawazo ya hapo mbeleni. Lakini immediately mafuta ile iko na kandarasi na iko na wenyewe tayari. Lakini tukiwekeza pale South Sudan na tuwekeze katika kuweka ile bomba, nafikiri ile mafuta inaweza faidi watu zaidi. Ukumbuke Kenya tumekuwa tukiongelea kutengeneza kiwanda cha kutengeneza fertilizer.
Cha kusafisha.
Na hii kiwanja cha kutengeneza fertilizer tumeongelea miaka 10 na hatuna viwanda vya kutengeneza fertilizer. Tungekuwa navyo sasa, nafikiri tungekuwa tuko na hatua mbele. Kwa hivyo uwekezaji bado ndio.
Kwa kifupi, watu binafsi kama mimi na wewe tufanyeje na mifuko yetu?
Kama walipwa na dola, mbaweka hiyo dola, usitumie ovyo ovyo. Kama walipwa na hizi pesa zetu za kawaida, nafikiri cha muhimu ni kwamba upunguze utumizi wa mafuta, kwa sababu Kenya tayari tuko na ile unauziwa na mipango rationing. Kwa hivyo kama wewe umezoea kutumia mafuta ama umezoea yale magari makubwa makubwa ya kutumia mafuta, achana nayo, tumia magari ambayo itatumia mafuta kidogo.
Asante sana Ramogi, shukran sana kwa tathmini hiyo ya kina.